Simba cha kwenda kufanya huko ni kwenda kucheza mpira.
Wasipaki basi.
Hamna kupaki basi. Kwa sababu unavyompa adui kupaki basi, wale Berkane wazuri sana, pai zao za mipenyezo zina yani ukizuia goli ndio unawapa nafasi ya kushambulia. Kwa hiyo Simba cha msingi akacheza mpira kule Berkane Morocco. Akafungua akacheza mpira. Akatafute goli Simba Morocco, yani akasake goli. Yaani anakuja Simba na Mpanzu bwana Kibu Denis wanakimbia wanatembea.
Wanabeba hii safari wanabeba Simba.
Ah, hapo siwezi kutia moyo shehe.
Eh?
Hapo siwezi kutia moyo.
Huwezi kutia moyo.
Hapo siwezi kutia moyo.
Wewe sasa wewe sema huwezi kutia moyo. Wewe si Tanzania.
Ndio.
Ili jambo si la kitaifa. Ndio maana nasikia bwana mechi za kimataifa.
Mimi mwana sport. Mimi mwana michezo.
Wewe mwana michezo, wewe Mkenya.
Sio Mkenya.
Nani kumbe?
Ndio maana Mtanzania.
wewe si Mtanzania. Tunabeba.
Siwezi kutia moyo.
Hii kama Taifa Stars.
Sasa sikilize basi.
Usitake kuleta makando kando sana.
Siwezi kutia moyo.
Mimi kama
ambacho najua huwezi kuchukua, yaani huwezi kubeba.
Mimi sikiza kwa Mimi si Simba.
makini. Ile kombe huwezi kuchukua. Ndio.
Mimi si Simba. Mimi ni Mtanzania.
Ndio maana nikakwambia.
Mimi Mtanzania.
Ngoja, umeelewa swali zuri sana. Simba akafanya nini kule Morocco? Nikakwambia Simba akacheze mpira tu.
Akafunguke.
Akafunguke.
Wewe kama wewe.
Najua atafungwa lakini
leo wewe si shabiki wa Yanga. Uende leo ungefika wewe finali, ningekuuliza bwana, wewe kama wewe ukienda Morocco labda ungefanya nini? Ungesema uende kupaki basi. Na nimeamini leo hii adui yako muombe njaa.
Hapana.
Wewe unataka Simba akienda kule afunguke.
Afunguke akacheze mpira.
Atupiwe mikauta.
Kwa sababu unavyozuia, utazuia, una defense goli la kwanza. Una defense goli la pili. First half ujue hiyo. Second half unaenda kuzuia goli la tatu. Wewe ufunguki.
Eh bwana, mimi kama Mtanzania na ripota wa Sanga Media TZ naiombea heri Simba Sport Club ikafanya vizuri, maana itapofanya vizuri Simba Sport Club ndio inawakilisha nchi yetu ya Tanzania. Huyu bwana ndugu yangu huyu inabidi wewe nikupeleke migration kidogo.
Hapana, mimi Hapana, mimi siwezi kutia moyo kwa leo.
na wasiwasi na uraia wako.
Najua hawezi kuchukua ile kombe.
Hawezi kubeba.
Hawezi kuchukua. Ila ongera kwa medali ushapata. Najua medali ushapata, medali mpya ushapata. Lakini kwa kombe kote litakuja, lakini kubaki ndo changamoto sasa.
Hii mara ya pili Simba kwenda finali
kwa mwaka huo sidhani.
93 kacheza finali na timu ya Jean Charles Ahoua.
Labiola. Kombe la Biola ile.
Kombe tu.
Kombe la Biola. Kombe la Biola hamna. Hebu kuna clip unaweza kuonyesha yeye damu na Simba kama medali.
Mwanzo ngoja nikueleweshe kwa makini. Kuna kipindi kabla ya Man City, yani kabla ya ligi, kabla nchi ya Uingereza kuchukua ligi ya kwa wenyewe waisimamie kuita EPL au vipi? Man City alishawahi kuchukua kombe, kuna benki pale inaitwa Barclays. Barclays ndio kwa wanadhamini ligi ya Uingereza. Ilikuwa inaitwa Barclays Premier League kabla ya kuwa EPL. Je, unataka kusema kwa sababu Man City kachukua kipindi kile cha Barclays, lile kombe la Barclays linafutwa, yanaanza kuhesabika haya ya nanili ya EPL, au kule tunachukulia kule tunamchukulia labda Real Madrid iko kule inaitwa La Liga BBVA. Baada ya sasa hivi imebadilika inaitwa La Liga Santander. Maana yake je, yale makombe ya La Liga BBVA yanafutwa na yanahesabika ya La Liga Santander?
Haiwezi kufuta.
Yanahesabika. Basi Simba akafika fainali mara mbili. Haijalishi kama kombe la Biola, kama kombe la Buza, kama kombe la Yombo, lakini kafika fainali mara ngapi? Mara mbili. Wewe Mtanzania bwana. Mimi mwenyewe Mtanzania. Mimi bwana naiombea hili Simba.
Labda ingekuwa kwamba labda sasa nikwambie kitu kimoja kizuri tu. Labda ingekuwa finali inapigwa moja. Finali moja ni kwamba Watanzania wangepanda ndege, ngoja basi.
Ngoja ile moja nayo inakuwa inanyonyeka. Wewe mbona ulipata zile mbili na mbili zenyewe ukaangukia pua nyumbani?
Ndio maana wana Karimu.
Na wewe ulikopoa moto kuliko Simba.
Ndio maana wanakwambia bwana Karimu, soka la Afrika mara nyingi limekuwa na vipengele vingi kwenye soka letu la Afrika. Na soka la Afrika kwanza limekuwa ni soka ambalo lipo huru sana lenyewe kama lenyewe. Umeshaona bwana kwamba wewe mwenyewe, wewe kama wewe unaweza kufanya maamuzi unafanya wewe unataka wewe. Soka la Afrika Kuna finali moja ilipigwa wakati ya Wydad Casablanca, ni Wydad na Ahly.
binafsi.
Akapoteza Ahly. Ilikuwa finali moja iliwekwa. Ilikuwa ni Wydad wale. Akapoteza. Lakini
Ilikuwa finali ya MC Alger dhidi ya nanili
Ahli kuna kombe alipoteza.
Alipoteza MC Alger dhidi ya Al Ahly, ile bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa, huwa linaandaliwa kombe lao linaitwa Super Cup. Lile Super Cup ile ndio inamchukulisha mtu kuwa digala sasa wa Afrika.
Achana.
Kwa ile kombe lile kipindi kile Yanga katoka kucheza fainali na nani? Na MC Alger. Ile mechi nakumbuka Abdelhak Benchikha bado alikuwa anaiongoza nani? Anaiongoza MC Alger. Mechi ilipigika pale pale nanili Cairo.
Mechi moja au mbili?
Akapotea pale pale goli 2-1 kama sikosei. Goli 2-1, fainali akaikosa Al Ahly mbele ya MC Alger. Nakumbuka
ile fainali ilikuwa ni klabu bingwa Champion League. Si umeelewa bwana? Ilipigwa Morocco. Akapoteza Ahly. Akalamika sana. Akasema hii hatutaki tena. Nataka fainali ziwe mbili. Fainali zikazi zikarudi kama kawaida. Si umeelewa bwana?
Mimi binafsi naona hizi fainali mbili nazo zina kidogo zina stili watu.
Hapana, kwa nini?
Kwa sababu niambie kwa sababu gani? Unajua fainali inapokuwa moja, hatujai kushuhudia mimi na wewe katika mpira, yani tulivyoanza kukua na kuanza kujielewa, kuna kwa sababu tunaweza kuwa kitabu, lakini kujua kufuatilia mpira na ubongo wetu kupanuka kwenye masuala nini ya mpira. Hivi tangu upate ugoko huo, ushawahi kusikia fainali ya ligi ya mabingwa au shirikisho imefanyika Kenya labda?
Hapana, sija kusikia.
Sauzi?
Sija kusikia.
Na ni Angola?
Sija kusikia.
Nigeria?
Sija kusikia.
Tanzania?
Nisha kuona na kushuhudia
fainali ya nini?
Shirikisho.
Sasa si ndio mapindi yale umeenda wewe, yani tangu uanze fainali moja. Lakini asilimia kubwa sana fainali zinapelekwa Algeria, fainali zinapelekwa Misri, fainali zinapelekwa Morocco, fainali zinapelekwa yani Tunisia, ni sehemu ya mataifa ya falme za Kiarabu. Iwe moja sawa kama wataka kurudisha moja, lakini na sisi wa ukanda wa huku magharibi tupewe favor zetu na sisi.
Sawa, ndio maana
Ndio maana nimekwambia tangu anze kujielewa ushawahi kusikia fainali zinapigwa kwa watu weusi?
Hapana, sija kusikia.
Ehe. Sasa ndio maana nakwambia hiyo na sisi pia inatubeba fainali mbili.
Lakini endapo ikitokea sasa imepangwa kwamba ipigwa fainali moja Afrika, ndio utasikia sasa inaanza kupangwa nchi. Inakwambia leo tu Kigali, leo tu wapi? Rwanda, leo tu wapi? Tanzania. Inapangwa tu fainali pigwa wapi?
Sasa mbona kila siku road to Cairo, road to Casablanca?
Kwa sababu zile ni mbili.
road to Tunis.
Fainali mbili zile. Wewe miaka mingapi hujaingia fainali? Tokea mwaka 92, 92, 90 ngapi? 93. Umejengea mwaka huu tena. Miaka mingapi imepita?
Yaani wewe fainali unaiona mbaya hizi mbili kutokana wewe size au popote zaidi ya NBC na FA.
Alafu kingine inakuja sasa Afrika bwana, kwanza fainali mbili, kitu cha kwanza hicho. Hiyo ni cancel kabisa. Hiyo ndio maana inaitwa maana final. Maana ni mwisho. Hamna fainali mbili. Cha pili kuna financial. Mwana bwana kisoka. Tumia ulicho ingiza. Leo tunanyanyasika leo, anakuja Marcelo Allende hapo tuna
Kwa hiyo fainali mbili zimekuwa mbaya baada ya Simba kuingia. Wewe wakati umeingia fainali na MC Alger fainali nzuri na ulifurahi hapa nyumbani. Tena nakumbuka maneno yako ulisema hapa nyumbani yule namtia ngozi nyingi. Nikishamtia ngozi nyingi nyumbani nikienda kule Algeria naenda kupaki basi.
Nakutia moyo kwa hili
Hatimaye aliokuwa ngozi nyingi zimegeukia kwako, kule ulifanikiwa kupata goli kimoja.
Naelewa.
Sheria imekutoa.
Ndio, kwa nini sheria nitoe fainali? Fainali gibishe kwa Mkapa ni yani wale wangekuwa bingwa hapo Mkapa hapo.
Yaani labda wewe ungesemaje ili goli la ugenini lifutwe?
Ndio maana Ndio, mimi nakuja hapo.
Ndio hapo ningekuelewa. Lakini kusema
Moja nimekwambia nini? Fainali mbili. Cha pili cha financial. Tumia ulicho Ingiza.
nacho.
Umeona bwana? Lakini leo hii unakuta mtu amemchukua Marcelo Allende ule pale. Mamelodi B6. Kombe la thamani ya B8, sasa limeongezwa B, C B, ilikuwa na thamani ya B6, C B7. Sasa ndio limeongezwa sasa hivi kombe la klabu bingwa Afrika. Umeona bwana? Mimi nakuja namchukua Ucho hapo Uganda hapo, alafu Edge go namweka pale kati, Marcelo namweka pale kati. Kwa unakuta kuna mtu ambaye unaomba tunasema hapa nikifunga bahati mbaya kuliko kumnyea mtu. Umeona bwana? Ale amekuwa bingwa misimu mingi sana Afrika. Cha kwanza na na finali mbili. Cha pili cha financial Afrika hamna.
Sasa finali mbili, finali mbili zimeanza mwaka ule ambao wewe umefika finali.
Umeona bwana? Ah bwana, tafadhali bwana.
Sio miaka mingi, finali iko pamoja tu bwana.
Miaka yote.
Afrika. Finali kwa mbili miaka yote shehe wangu. Labda yani nisikilize, yani kwa miaka ambayo piga finali mbili ni miaka mingi kuliko ambayo finali moja. Umeona bwana?
Lakini hapa katikati tunashuhudia fainali moja ndugu yangu.
Finali ni moja tumeshuhudia mimi katika
Ule msimu ambao Simba anatolewa na Orlando Pirates, Orlando anafika fainali kombe la shirikisho ilipigwa hii Kombe akachukua RS Berkane.
moja.
Unakumbuka?
Na huo ndio mwaka ambao Al Ahly alinyang'anywa kombe.
Baadaye Al Ahly naye alipotea kana kwa sababu makao makuu ya CAF yapo Cairo. Kuona jamani inakuwa jamaa. Turudi masuala 1800 na ngapi huko. Fainali zipigwe ngapi?
Mbili.
Zipigwe mbili. Lakini hizi mbili pia kwetu sisi zinatusaidia. Tunatumia na sisi uwanja wa nyumbani vizuri, huenda ya Mungu mengi.
Sasa kwa mfano Simba ameenda kule amekula nguzo nne. Kuna fainali kuna nguvu kwa Mkapa. Utabeba vifaa
Hata Simba alipokula ngozi mbili, nakumbuka maneno yako ulisema tulikopo tunatoka tunaenda za nanili tunaenda uwanja wa Taifa. Niko na ndugu yangu Bwana Mr. Sam.
Mimi na mfano
Tulikutana sikiliza kwa makini, tulikutana na wewe barabarani na ukasema kwamba Simba endapo itafanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali, basi leo hii mimi nitanunua jezi ya Simba na nitakuwa shabiki wa Simba Sport Club. Maana Simba, maana mkasema oh, Waarabu wale wanatumia mikeka, basi Simba hatoweza kupindua meza. Hatimaye Mungu si Asumani, kwa Mkapa dakika 90 2-0 juu ubao unasoma 2-2, penati. Baada ya penati nakumbuka ukasema kwamba wale pale ni wachovu. Yaani wakati wanawafunga Simba goli mbili walikuwa wazuri. Baada ya Simba kuwatoa wakasema wale Waarabu wachovu. Lakini bwana, kimsingi bwana Samu, haya ni mambo ya kitaifa. Yaani ule unafiki wetu, ufitina, labda majungu, sawa tusilete timu isije tarehe 15, lakini inapokuja jambo la nchi, na ndio maana hata mama mwenyewe ameingiza mzigo, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pia kaingiza mzigo, kila goli moja milioni 30. Maana yake anatia thamani sikiliza, anatia thamani kwa vilabu vyake na pia anavitakia heri vilabu vyake. Sio Simba tu, alikuwa anaitakia toka mwanzo Azamu akufanikiwa.
Yanga sasa hapa ndege mlikuwa mnakasirika Yanga kupewa ndege ndio sio
Unaona maneno. Kwa hiyo hata kama mama mwenyewe wa nchi, Mama Kizimkazi Samia Suluhu Hassan alishikilia kijiti hiki.
Mama ana akili. Mama ana akili.
Usinikatishe na wakati namsifia Mama Samia Suluhu Hassan usinikatishe.
Ndio.
Acha nimpe maua Mama anavisapoti vilabu vyetu ili mradi tulete heshima kwa nchi.
Na mimi mama ana akili. Ndio.
Baadhi ya mashabiki wa upande fulani au wa timu fulani huwa mmoja wao akifanikiwa kidogo, basi wanakuwa wanakunja japo hata kwenye mambo ya nchi. Kwenye NBC huku sawa, kunja ni ya nini, mizozo iwepo, lakini katika jambo la kuwakilisha nchi, jambo la kitaifa, tunapolipata ili kombe letu sisi, yani ili kombe tunapolipata Watanzania kwa ujumla, manake mimi shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga, wa Azamu, wa wapi, pia hata wale wawekezaji kutoka nchi mbalimbali wanafikiri kama kombe limekuja Tanzania, basi wale watu wana kitu, huenda ukiwaongezea utazidi kufanya vizuri zaidi. Pia ikaleta faida kwa vilabu vingine ambapo wawekezaji wake kidogo si wazuri sana kama wa Simba na Yanga na Azamu, ni wadogo wadogo wachezaji wake, pia wakapata fursa. Pia hivi hivi Simba inapofanya vizuri au Yanga anapofanya vizuri au Azamu anapofanya vizuri na Mungu Pamba kimataifa, pia kutakuwa na uuzwaji wa wachezaji na pia tutazalisha wachezaji wengi wacheza ligi ya wapi? Ligi ya nje. Sasa leo hii Samu nakwambia sisi wa Tanzania tunaweza kulibeba ili kombe la shirikisho barani Afrika. Unasema kwa Simba hapana. Hiyo imeniumiza sana mimi sana.
Cha kwanza kabisa Bwana Karimu, nikwambie kitu labda kizuri. Mama anasabu timu zetu Simba na Yanga.
Sio Simba na Yanga mpaka na vingine Azamu. Unadhani Azamu angefika finali asingekuwa goli la mama?
Sasa uwekezaji wa mama ndani ya soka letu kwenye vilabu vyetu vikubwa hivi, ningeona bora sana kama angewekeza kwenye academy. Soka letu la vijana wetu sisi wazawa.
Sasa mambo mazuri hayahitaji haraka.
Haya mambo ya kupeana milioni 30 30 30 hiyo wale wanapata wale kazi ya wadhamini.
Kazi ya wadhamini.
Mabonus yao.
Eh bwana, mimi najua umeongelea hivyo kwa sababu wewe una wivu.
Na najua na ngoja Na ngoja basi, na najua kabisa Na najua kabisa mama ana akili kwanza, msiba mama ana akili.
Cha kwanza kinachokusumbua wivu.
Anajua Simba hapati goli finali.
Ndio maana
Hata milioni 30. Wewe chukua mwanao mwambie ukiwa nafasi ya kwanza nunue baskeli. Basi mpaka darasa la 7. Banunue baskeli.
Milioni 30 mbaya kwa sababu Simba kafika finali. Lakini ingekuwa nzuri zaidi kama ungefika finali.
Hawezi kupata Mama hawezi, anajua hawezi kupata goli.
Wewe ungefika finali ungesema
Yaani mama alianza, ngoja mama kuanzia hatua ya awali anatoa milioni 5. Unasikia mara mbili. Anavyozidi kupa anaongeza. Anajua kabisa anazidi kuongeza wapati magoli hawa.
Hata kazini kuna ule mlinzi wa getini hataweza kulipwa sawa na HR.
Ndio.
Mishahara hizo kufanana. Ndio maana kuna imeanza kidogo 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 mpaka fuba la hali ya juu.
Lakini mimi nashuhudia mama ametumia uelewa wake tu kwamba mzuri. Hata nika milioni 100 najua Simba angepata goli. Hawezi kupata goli finali.
Alafu kingine bwana kinaposemekana hii tuongelee kidogo. Bwana kwamba inaposemekana kwamba Faisal Abdallah Fei Toto kwamba ni wa Mnyamani inavyosemekana, sina uhakika. Inavyosemekana.
Rumors maana.
Tetesi.
Tetesi.
Kwamba Faisal tayari kashamwaga wino Unyamani. Na pia Elie Mpanzu Kibisawala Volcano Mkemi ya mchanganya madawa kwamba Kwamba miezi 6.
Upande mguu sawa.
Na mwenye semaji la CAF Ahmed Ally anasema kwamba Elie Mpanzu Kibisawala kasaini Simba Sport Club miaka 2. Wewe kwa kama wewe Samu, haya masakata mawili unaongeleaje?
Faisal Salum kwanza sakata lake la kwenda Simba, mimi binafsi napenda Faisal atoke amove kutoka Azam aende Simba Sport akacheze mpira aonekane kimataifa.
Kaonekane.
Ile talent.
Kwa unaamini kwamba Simba ndio inatoa watu?
Hapo ukisema basi unaona unanikosea sasa. Sio Simba, yangu hajatoa watu. Maele ziko wapi sasa hivi? Maele ndio ndambilia Simba Maele shehe wangu. Sasa hivi ana watu kimataifa huko.
Haya, naam.
Shika kwanza hapo hapo.
Hiyo ni Sanga Media. Basi hatuna budi kuwaaga na kuwatakia usiku mwema, ila msikose tu kushare, kucomment, kulike, kusubscribe channel hii ya Sanga Media TZ ili uwe wa kwanza kupata matukio. Samu, na lolote la kusema ndugu yangu?
Lolote la kusema ilipo. Sijamalizia kwa sababu tumegusia kwa Faisal, kwa Elie Mpanzu hatujagusia.
Hapa tena tunamaliza tena kesho
tunamalizia. Okay, sawa bwana, mimi napatikana kwa Instagram Sam Collection TZ na kuvalisha napendeza, ni search kwa nikuta kule.
Mtu vitu vikali
Mtu vitu vikali.